Warahmatullahi taala wabarakatuh. Vipi na hali zenu, mko salama? Mimi niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kabla ya yote namshukuru sana, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu na kumshukuru kiongozi wetu, rais wetu. Mungu ambariki kwa kazi zake anazozifanya kwa kila siku. Leo sitowakaweza sana. Leo niko na kipindi kizuri sana. Kuna mgonjwa wetu ambaye tuliweza kumsaidia mtoto wake, alikuwa na matatizo mazito sana. Basi akasema, dokta, kwa kweli kwa jinsi nilivyokuwa nimeteseka sana, nimehangaika sana huku na kule, basi leo ninakukabidhi mtoto wangu ili mradi aweze kutoa ushuhuda, na kwa yule yoyote ambaye ana mashaka na kazi zenu, ili aweze kusikia yeye mwenyewe. Kwa hiyo naombeni mchukueni kiti mkae chini mumsikilize huyu mgonjwa wetu ni nani, anatokea wapi na kwa nini alipata aje namba yetu ya simu na tumemsaidia nini, tumemtibu nini na nini. Ndio hivyo, ndio hivyo tena.
Na wasalimu wote kwa jina naitwa Hawa.
Nadhani mshamsikia, anaitwa ni Hawa. Hawa huyu nilimpata kumsema nimsaidie kumfanyia kazi baada ya kuwa amepata matatizo mazito sana, wazazi wake walikuwa wamehangaika sana, lakini alipofika kwangu kwa uwezo ambao Mungu alitujalia tuliweza kumsaidia. Tulimsaidia nini? Alikuwa anaumwa nini? Namba yetu aliipata aje? Fuatilia hiki kipindi mwanzo hadi mwisho, utajua ukweli wote jinsi ulivyo.
Mimi nimekuwa mgonjwa siku nyingi.
Anasema alikuwa mgonjwa siku nyingi. Alikuwa na ugonjwa gani? Ugonjwa alikuwa nao, mumsikilize vizuri, atawahadisia na popote alipopitia pote, kutafuta waganga, kutafuta suluhu hadi nje ya nchi, lakini mwisho ameenda kupata suluhu hapa kwetu Burundi kwa mimi Dr. Swaleh.
Nilikuwa nikilala naona kundi la watu nakuja kuniita.
Basi nadhani mshamsikia jinsi alivyozungumza, kama alikuwa kilala anasikia watu wanakuja kumuita. Na nidhani niwahi kuzungumzia kuhusu dalili hizi kama ni dalili za mtu anataka kutolewa kafara na mashetani wa kibinadamu ama mashetani wa kijini. Kwa hiyo sasa tumsikilize baada ya kusikia kundi la watu linakuja kumuita, kipi kilichofuata asubuhi yake? Asanteni sana.
Nilipoamka asubuhi, nimesikia kichwa kinaniuma sana. Baada ya kusikia kichwa kinaniuma, nimeenda kwa mganga, wakakutana sina ugonjwa.
Nadhani mnamsikia. Na ndio yale niliwaambia, uchawi huwa hauwezi kuonekana kwenye hospitali za kizungu, hapana. Lakini kuna muda mwingine unaweza kaonekana juu mtu anaweza kuroga ukimwi, akakuroga malaria, kuroga nini, lakini sasa ni mara chache mno sana. Sasa huyu kwanza, kabla sijampokea nilimuuliza, je, ulienda kwa mganga? Akasema mimi nilienda kwa mganga, wakafanya vipimo wakakosa ugonjwa wote. Sasa tuendelee kumsikiliza, kipi kilichofuata, kipi kilichoendelea na imeendekaaje ili aweze kufika kwangu, ili aweze kupata namba yangu ya simu. Tuendelee kumsikiliza ili tupate faida sote kwa pamoja.
Baada tumekosa uganga, tukaenda kutafuta waganga wengine wa kienyeji.
Nadhani mnamsikia hata kuongea kwake ni kama vile hajapona vizuri. Anasema baada ya kukosa ugonjwa wameenda kutafuta uganga, waganga wengine wa kienyeji pembeni. Sasa napenda mimi nimuulize ahadisie, alikuwa anajisikia aje, alikuwa anajihisi aje? Nataka mumsikilize jinsi atakavyozungumza. Asanteni sana. Sasa baada ya hapo ulikuwa unajisikia aje baada ya kutoka kwa waganga kule, ulikuwa unajisikia aje katika mwili na kadhalika? Je, zile sauti uliendelea kujisikia ama kuendelea kujisikia?
Baada ya kutoka kwa mganga, hatukupata mabadiliko yoyote.
Asanteni sana. Sasa imeendekaje ili muweze kunani kutupata sisi? Mlikuwa mumepitia kwa waganga wangapi? Na niliwahi kusikia kwamba mlienda hata nje ya nchi huko Tanzania ama huko Rwanda kutafuta matibabu, lakini hamkuweza kufanikisha. Sasa kusema mjifikirie kupata namba yangu ya simu iliendeka aje? Nani akawapatia namba yangu ya simu?
Sisi tumetafuta ambaye mtu anafuatilia vipindi vyako.
Ndio huyo mtu ndio aliwapatia namba yangu ya simu.
Ndiyo.
Sawa sawa. Sasa baada ya kupata namba yangu ya simu, huyo mtu hakuambia kama ni mtu tuliwahi kumsaidia, tuliwahi kumtibu na yeye?
Alituambiaga.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa, baada ya kupata matibabu yetu mlijihisi aje katika mwili wenu? Je, yale matatizo mlikuwa nayo kusikia sauti zinawaita usiku viliendelea havikuendelea?
Haikuendelea.
Havikuendelea. Kwa hiyo na imani kwamba uko vizuri, mwili umetulia, uko vizuri.
Ndio.
Sawa sawa. Nilikuwa naomba uwafikishie hawa watu ambao wanahangaika kutafuta matibabu sehemu tofauti, kwenda huko na wapi, wapatie nani ushuhuda, kipi kilichokushangaza katika matibabu dokta alikuwa anatumia nini, na ugonjwa wako umeondoka kwa haraka ama umekawia kidogo?
Mi dokta unanishangaza, baada ya kuita wajini wako nimeona dunia inazunguruka.
Ndio, wale majini wangu ni majini wenye nguvu, wenye uwezo ambao kazi yao ni kusaidia wanadamu na kuwatibu wanadamu. Ndio hivyo.
Mi dokta, baada ya kurudia nyumbani nimeona wale wenye wamekujiaga nani ndoto, wakaniambia hivi, ule dokta anatuzidi nguvu, ukirudia tena wataniua.
Wale walizungumza vile kwa niaba, kwa sababu walichokuwa wamekikufanyia wewe katika maisha yako ni kwamba walikuwa wameshakukamata vizuri, walikuwa wameshakufunga, walikuwa wametaka kukutumikisha katika ulimwengu wao katika mambo ambayo si mazuri, si mema. Lakini walipofika, walipokwenda huko pote ikashindikana, sio kusema wale waganga hawajui, hapana, uwezo huwa unazidiana. Unasikia? Uwezo huwa unazidiana. Sasa walipofika hapa kwangu sasa walikutana na sisi pia tunatumika na viumbe ambao wana nguvu kuwazidi, wala hawawezi kukuua, hawawezi kukuua wala hawawezi hata kukusogelea tena. Sasa nataka nipende kukuuliza hivi, unapokuwa umeenda kulala usiku